Watakuwepo. Kwamba leo tuna kamati ya utekelezaji ya kata. Huyu jirani, maana kwa kikanuni inajulikana. Kuku jamani watano wakauzwa huku, tuna kamati ya utekelezaji. Mnakaa mnakubaliana. Baada ya kikao mnalipana 10,000 10,000, ndio maendeleo. Si ndio jamani? Lakini kama kuna kuku wako na pale kijijini kuna mtauza bei ya jumla, watawafuata. Mtajulikana, mtu atajua mkitaka kuku wengi wa jumla hata wilaya ya Nzega watakuja kwenye biashara hapo, bado mayai yatakuwa mengi mno, mtauza, watakuja watu wa kununua mayai bei ya jumla Nzega. Kwa hiyo ni kipaji kidogo ambacho kila mwanamke atakuwa nacho pale nyumbani. Sijui kuna harusi, mtoto wa nani anaolewa, kuna sare, kuku watatu 30,000, hata sare 30,000 yanunua bima ya afya. Ndugu zangu, mtoto wako hana uniform ya tatu. Ndugu zangu, alizeti siku hii mbegu ya sasa, na kwa sababu Bashe kasema ataleta mwalimu wa alizeti kwenye kila kata, mtauliza maswali zaidi. Eka moja inatoa magunia 20. Gunia moja inatoa debe la mafuta ya alizeti. Debe moja bei ya jumla 100,000, 110,000. Sasa hivi bei ya madukani lita 20 mpaka 120,000. Tuchukulie unauza 100,000. Kwa hiyo eka moja utapata milioni 2. Eka tatu kata itapata milioni 6. Umeelewa ndugu zangu? Sasa mimi ninachotaka kwa mara ya kwanza, huko mbele mtaendelea wenyewe, ila ili bajeti ya UWT itaendelea kuwepo. Ninawaomba Mungu akisaidia mkapata hizo milioni 6 kwenye kata, 5% ya ile pesa ambayo itakuwa 300,000 ipelekwe CCM mkoa. Nasikia mwenyekiti wa wilaya zikusanywe, ipelekwe UWT mkoa, sio CCM. Hapa tuko UWT, UWT mkoa, ambapo wilaya ya Nzega mna kata 46. Tukitoa 300,000 kila kata, UWT mkoa inapata milioni 13. Jamani, alizeti na hela, ndugu zangu, Mungu atusaidie kulima vizuri, na ni zao ambalo mafuta yake yanatafutwa popote, popote soko. Lakini wilaya ndio watakuwa wasimamizi wetu wakuu, watakuwa waangalizi wetu. Kwa hiyo wilaya hawa, na kwa sababu wana kata ndogo za wilaya moja tu, tunatoa 15%. 15% ina maana kila kata watawapa wilaya 900,000.
CCM oye! Mle mwalaba baleho, mle mwalaba baleho. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa napita nikaambiwa leo wamama mpo, nikasema angalau nipite kuwasalimia. Na mimi nashukuru kuwaona. Nataka nisisitize, korona ipo na korona ni jambo la ukweli. Ninawashauri msiache kuchanja. Haina maana kwamba chanjo hii inazuia, bali chanjo hii inapunguza makali. Lakini tuchukue tahadhari. Tuchukue nini? Tahadhari. Na bahati nzuri sisi huku Wananzengo tunakula vizuri, mamboga mboga manini kwa ajili ya kujenga afya ya mwili. Tuendelee na utamaduni wetu wa kila siku. Tusikilize wataalamu wanasema nini, tusipuuzie na wala tusidharau. Tuchukue tahadhari zote zinazostahili kuchukuliwa. Mimi huu ni ushauri wangu kwenu mama zangu, na ni maoni yangu kwenu.
Tujirekebisheni wilaya, tujirekebisheni kata.
Tushuke na kwenye matawi. Miradi hii ni mizuri mno Munde, umaskini sisi Nzega kwa heri. Hata tukija kwenye baraza hatutaomba nauli. Hata sisi wilaya sio kila siku maana Munde sijatapokea. Maana wanakusema huyu naye huyu ni kuomba tu hela ya baraza. Kumbe nilikuwa nataka kukusalimia. Hii mbaya tunataka tuiepuke. Kwa kweli mimi limeniingia. Ni mdau wa kilimo Munde, na siku ukipata nafasi, maana sio nilopoke tu hapa, yoyote hata aje Bukene nitampeleka kwenye mashamba yangu. Mimi sasa hivi kwa alizeti nimeshafyeka heka 6. Nalima alizeti na sasa hivi nakula mafuta ya kwangu mimi mwenyewe. Yaani nimeona utamu kwa sababu yana bei. Sasa hivi mimi nakamua tu nakaangiza. Munde tunaomba tulipoponyoka utusamee kwa kweli, wilaya Nzega tunahitaji msamaha kwako. Yale uliyotufanyia kweli hatukuenda na hatukuendana na wewe, lakini wewe ulishasema yale yaliyopita. Sasa hivi tugange hii miradi tukishikilia, mwanamke wa Nzega utatembea kifua mbele. Uongo jamani? Sisi tunaahidi. Lakini Mheshimiwa Munde, mimi nina kero moja ofisi yangu. Hapa kuna wengine wana sijajua ya mwaka kesho atakayegombea nani, sio hatuwezi kusema. Tunaweza tukaja tukahukumiwa. Yale maduka uliotujengea, ule mradi. Mheshimiwa Katibu, umemezwa na chama. Kosa lililofanyika wanasema wakati katibu mkuu anakuja kuhakiki miradi tulijenga kwenye sijui eneo lao la CCM. Kwa hiyo yale majina ya vibanda yakapelekwa kule, hela yote kwenye control number inaingia CCM. Msinihukumu wala ofisi yangu, hatuli hela yenu, hatupati zile hela. Wewe sasa hivi ni mneki. Kwanza jamani tumpongeze, ameshachaguliwa amekuwa mjumbe wa neki. Munde oye! Kwa hiyo huko najua unakaa na rais. Mama una baraza kuu la taifa.